Akizungumza katika hafla ya kuomboleza kifo cha mamake mbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya, amesema anawakaribisha ndugu zao wa upinzani kuungana na serikali kwa manufaa ya kuendeleza mkoa huo. Viongozi mbalimbali kutoka vyama vya kisiasa katika eneo la Ukambani walihudhuria hafla hiyo. Naye mwanachama wa chama cha Wiper Ngengele ameongezea kuwa eneo hilo litasonga mbele iwapo viongozi watashirikiana na serikali iliyopo madarakani. Marehemu atazikwa wiki ijayo katika hafla inayotarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali.
Lakini tunawaita sahi, kujeni na sisi tuko tayari kuwasongea, tuko tayari kukula na nyinyi, angalau Ukambani tuungane, tuwe kitu kimoja, tulete maendeleo na nchi yetu ibarikiwe. Ukambani hatutakubali tena kukaa nje ya serikali. Jamani, hata kama umezaliwa wapi, haki tumesafa.
Pole sana kwa watu wa Mwala, na vile vile tumefurahi kuona watu wote wameshikana, watu wa siasa wa mlengo ingine hii, sisi wote tumeshikana tumalize hii. Kwa hivyo mtu aseme Wakamba hatuko pamoja. Wakamba tunaachananga watu wakati ya siasa. Ni vile tu ile kula mingi Wakamba ilienda opposition, iko outside the government, lakini sasa hivi kuna negotiation, tutawasongea mahali waingie mahali. Tutawasongea.
Uhusiano wa maana sana kati ya viongozi kutoka kaunti zote tatu za Machakos, Kitui and Makueni, wakiongea kwa sauti moja. Na leo tunasema jamii ya Mkamba, siasa ya 2022 ilipita na matukio tukayaona. Hakuna siasa ingine iko karibu, ni mpaka 2027. Hii jamii hatuwezi kaa kwa baridi, hiyo miaka yote imebaki miaka 4. Tunataka tusikie njoto ya serikali. Jamii yetu miaka iliyopita tumeachwa nyuma sana. Miaka 15 tumepotelea kwa upinzani. Na najua inawezekana, ile inahitajika tu ni tuache siasa ya migawanyiko na tusukume pamoja kwa sauti moja.
Oh.